I want to tell Ruto. I want to tell Ruto that you cannot lead a country with propaganda.
Okay, karibu mtazamaji mpendwa, huyu ni wako MIKEANN'S Commentaries. Njoo tukasemezane, tukaelimishane na pia tukaweze kufundishana kwa yale ambayo yanajiri kwenye ulingo wa siasa hapa nchini Kenya. Na habari za hivi sasa ni kwamba aliye kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni Oburu Odinga, nduguye na Raila Amolo Odinga, atoa tetezi kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea kuhusiana na chama cha ODM kuhusu William Ruto jinsi angependa kugura kwa hizo chama na kuweza kusambaratisha chama cha ODM. Na Oburu Odinga amuonya William Ruto kwamba asije akawa na mawazo ama jambo lolote la kuweza kusambaratisha chama cha ODM. So tazama video tu kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
You cannot fix the economy of Kenya with propaganda. And Ruto, don't become a perennial liar. You say this one today, tomorrow you are doing exactly the opposite, and you don't blink an eye. Ruto, what is wrong with you? You said you are not going, Ruto, you said that you are not going to increase the price of electricity. It did not take a month and the price of electricity went up. Ruto, you said that you are going to reduce the cost of living. Ruto, now, by increasing the price of fuel, you are through the back door increasing the burden of the Kenyan people on transport, on everything that is used to produce using diesel, using fuel. So Ruto, you are saying one thing and doing the other one. Ruto, you have taken your people, all those who were defeated in elections, those who failed in elections, and you have made them assistant ministers, posts which do not exist in the constitution. Ruto, what is wrong with you? You lie without blinking an eye. And I also want to say one thing. I have been a member of parliament for 30 years, and I have never seen a parliament which is being bribed left, forth, and back like the one I am in today. I am ashamed to be a senator of Siaya, because when you are a senator or a member of parliament, you go there to represent your people, not to represent your stomach, not to represent your personal interests. But I have experienced something which I have never, never seen in my 30 years in parliament. And I hope those who are with me in parliament are listening. And Ruto, you are also listening. The culture of buying members of parliament must stop forthwith. Ruto, we are telling you. Erokamano uru ahinya. Jodala ok adwa wacho mang'eny, awacho ni ka jatelo oseloso to ok inyal medo. Tadwa ni mana mondo anyisu ni jowa moringowa kaka Odhiambo, Ochieng' Odhiambo, Elisha, Ochanda, Ochieng', mago jok modhi dwaro igi e parliament ir Ruto. Onge development ma gibiro kelonu ka. Emomiyo gin to watimo ang'ono wakuong'ogi. Erokamano uru ahinya. Erokamano.
Ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi. Hii ni kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. And this particular program is making you an employer.
It is not just for you and your wife. You are going to employ people. And as you do business more and more, you will employ more and more people. So those who are talking of creation of employment, this is one of the ways of creating employment for our people in the country.
The issue of a 10-point agenda. Our brothers are misunderstanding the meaning of 10-point agenda. They are saying that when it comes to 7th of March, that is going to be the divorce of ODM and UDA. I'm telling them that that will not happen, and it is more to them. It will not happen. It will not happen. Because ODM is marking its first anniversary of cooperation with UDA. And that is the significance of the 7th. It is not the report of the interim committee supervising the implementation of 10-point agenda. That 10-point agenda, we are going to get an interim report, and that interim report will be given on the 7th, and that is what is intended. So it is not intended to say that there is nothing which has been done, because we know a lot has been done, including allocation of 2 billion shillings in the current budget, the supplementary budget, for payment to the people who lost their lives and were injured during demonstrations. This is going to happen very soon. We are already complying with the court requirement that it goes through the established institutions, including the Human Rights Commission. So, jowa ma jo Migori, aweu ni tunataka nini? Power. And we must get power. To ka wadwaro power, nyaka wakaw kura, nyaka wakaw ombulu, mwakaw kipande, mwakaw kura. Ka waonge gi kura, to ok wanyal kawo power. So tuchukue kipande, tuchukue kura, ndio tupate nini? Power. Asante. Hatuwezi kuwa bila power.
Oburu aambie watu hapa, kitu ya kwanza ilileta Migori ni kuja kuuliza kama kwa ndugu yake anaweza oa yeye.
Eh?
Kitu ya kwanza ilileta Oburu hapa Migori ilikuwa kuja kuuliza ndugu yake kama anaweza oa Aida. Ndio alikuja kwa Migori mara ya kwanza.
Eh.
Ana utoe salamu yake kwa Kijaluo.
Ng'e ni an ora Migori ka. Koro jagem maka jakom ogo simo ni mondo ang'isu jo Migori ni mondo sana na Mungu awabariki. Mungu sasa wale tutawaongezea, mimi nitawapatia shilingi milioni 3 wale ambayo manyumba zao milioni 3 wale ambayo manyumba zao zilibomolewa leo asubuhi. Nitawapatia 3 million on top ya ile ambayo ilikuwa imetolewa. Asanteni sana.
Oburu, simamisha hii gari utengeneze ODM. Ati Sambwe mapangale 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 mweke. Nikawaambia tena, Oburu, tengeneza chama ya Raila Amolo Odinga. Ati sasa weka weka. Saa hii wanasumbua wakina Orengo, wakina Babu Owino na simu, wanataka kukuja Kericho, Nakuru. Na Ruto wakishakula pesa yako, wakikuja huku huwa huwa, kwa sababu juzi tu ndio walikula pesa yako 100 million at NDC hapa.
Hapa 100 million imetoka State House. Wenye walikula pesa yako wakikuacha ndege, toa bot moja unapeleka nyumbani. Sisi tumezoea na linda wananchi. Ugunja constituency Sigomere ward. Mada ya kwanza ni zoning. Mimi sisi kama watu wa Siaya tuogopi, kwa sababu hata Gumba alileta hii chama ya hii ilikuwa ya Mende almost, hii ilikuwa ya Mende huyu Oria, na tulimnyorosha asubuhi na mapema. David Ochieng ako na UDM, sijui UD Jo, sijui ya MDG, tulimnyorosha. Sasa sisi watu wa Siaya County, wewe Ruto, leta paka watu huko uone kama hao watu wa UDA watatoroka Siaya mbio. Hakuna huko hakuna maneno ya UDA. UDA unaanza kupata Kericho ukikuja Nairobi. Siaya hakuna UDA, hiyo unakufa bwana. Hiyo nyumba inaenda. Hii hakuna. Wachiende Homa Bay na huko Migori mali daraja kuna huko. Ndio UDA iende. Asante.
Gimoro bwana.
Asante. Mambo ya zoning niliwaambia hapa, Oburu, huyu jamaa anauza party. Weka mawe, weka mawe. Oburu, simamisha hii gari utengeneze ODM. Ati Sambwe mapangare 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 bweka si. Nikawaambia tena, Oburu, tengeneza chama ya Raila Amolo Odinga. Ati sasa weka, weka. Saa hii wanasumbua wakina Orengo, wakina Babu Owino na simu, wanataka kukuja Kericho, Nakuru. Na Ruto wakishakula pesa yako, wakikuja huku huwa. Kwa sababu juzi tu ndio walikula pesa yako 100 million at NDC hapa. Hapa 100 million imetoka State House. Wenye walikula pesa yako wakikuacha ndege, toa bot moja unapeleka nyumbani. Sisi tumezoea na linda wananchi na hatutaki watu wengi sana, tunataka wananchi, sio viongozi. Wananchi wabaki kwa Ruto huko, waende nyumbani. Zoning iko hata Kisumu saa hii UDA na ODM hivyo. Siaya ukileta UDA mbio ngumi, ODM peke yake.
Ngumi.
Homa Bay Gladys Wanga kaa ready, kuna mama hapo anakuja ya UDA na Omolo ako nyuma ya huyo mama, we unaenda nyumbani. Migori Ochilo Bai na daraja ODM. Nawaambia kila siku naenda kwa mambo ya Gunis. Gunis. Mr. Speaker, hata hapa Jacaranda ukipea mtu mic, angalia vile amejivaa. Akiwa na tuktuk na jacket kubwa, huyo ni guu. Mr. Speaker, nimeona Murkomen. Murkomen amesema ya kwamba anataka kumaliza mambo ya gunism. Guni wezi isha. Guni wezi isha. Itaisha namna gani? Guni wezi isha. Gun. Na gun ni kabila ngapi? Mluya na Mjaluo. Gun. Bila gun, hii chama ya Raila Amolo Odinga ODM haingefika mahali iko hivi. Bila gun. Mimi nakumbuka tumetoa Raila airport wakati alitoka nje mpaka huko town. Polisi toa toa, na tunaambia polisi tunakuja. Hiyo ni gun ama sio gun? Alafu mtu anasema hapa atatamaliza gun. Hata Ruto mwenyewe anajua gun. Juzi alikuwa na hao magoons hapa town. Ruto anaongea na wanapora simu. Hiyo gun iwezi isha. Gun iwezi isha. Na gun inafanya watu wanakula vizuri. Lakini naomba magoons ya Jaluo na Waluya tuanga tu hao watu wa huku, sio si watu wetu. Na mimi nawaambia on Sunday tuko Nakuru, linda wananchi, watu wote wameshatoroka Oburu, wamerudi pande hii, kujeni. Asanteni sana. Oburu peke yake ndiye amebaki.
Asante sana Bwana Spika. Bunge la Wananchi.
Karibu guys, tuweze kuendelea na yale ambayo kwa hakika umetazama, na si Oburu Odinga tu peke yake, bali hata utaona kwamba Gladys Wanga pia aliweza kuchemkia hili swala na akaweza kulizungumzia kuhusiana na William Ruto na wandani wake. Kwa nini? Ni kwa sababu wandani wa William Ruto walikuwa wanadhalilisha chama cha ODM na wanazungumza mambo yasiyo Kufanyika kwenye chama cha ODM kwa sababu walikuwa wanazungumza vitu visivyofaa, na ndiposa Gladys Wanga akatoka na utetezi na usemi ya kwamba William Ruto yupo tayari kusambaratisha chama cha ODM na anafanya hivi kuhakikisha ya kwamba ODM imeweza kusambaratishwa. Oburu Odinga naye akawa pia anazungumzia hilo swala akiwa anasema kwamba ODM ni chama ambacho ni chama kikubwa na ni chama ambacho mtu hawezi akakicheza nacho na hawawezi kubali mtu yoyote aweze kucheza na chama cha ODM hata iwe nani. Na guys, venye naona tu jinsi mambo yanaenda kwenye chama cha ODM, kwa sababu kuna hata mtu kama Omosh Wanawa ameweza kuzungumzia hili swala akisema kwamba William Ruto aliwadanganya, aliwacheza na yale ambayo alitaka yamefanyika upande wake, na ndiposa William Ruto hazungumzii ili swala la ODM kwa vyovyote vile, kwa sababu anajua end of the day kile ambacho nilitaka kimeweza kufaulu. Je, ni nini hasa William Ruto alitaka kwenye chama cha ODM? William Ruto, by the way, William Ruto, wacheni niwaambie kwamba President William Ruto kwa kutumia akili, kwa hakika huyo president ni mtu ambaye ako intelligent, anatumia akili yake vizuri sana, na ndiposa utaona kwamba ame make sure kuhakikisha kwamba ule uhusiano ambao ulikuwepo baina ya Raila Amolo Odinga na watu wa Western ameweza kuumaliza totally. Na sasa jambo kuu ambalo anaweza kulifanya ni ku make sure ya kwamba watu wameweza kutoka So hivyo ndivyo utakubaliana nami kuona ya kwamba hawa watu chama kikundi cha Linda Ground wameshajua ya kwamba mambo kwao si mazuri zaidi, so wanashindwa ni nini hasa wataenda kufanya, na ndiposa uliona jana Gladys Wanga wakiwa na Oburu Odinga wakijiuliza maswali, je, watarudi kwa Edwin Sifuna kumweza kumbembeleza ili aweze kujiunga nao ama waende wajiunge naye ama wafanye nini? Lakini kwao mambo yanazidi kuwa mabaya na mabaya na mabaya zaidi, kwa sababu wakiangalia upande wa Edwin Sifuna wanaona kwamba pale tukirudi pale tutakuwa tunajiaibisha sisi wenyewe, na tukirudi tumuombe msamaha William Ruto tutakuwa tunajidhalilisha sisi wenyewe. So in short, ODM itabaki in dilemma, itabaki hivyo, hakuna mtu ambaye atakuwa anaweza kusaidia chama cha ODM, na ndiposa unaona kwamba William Ruto anang'ang'ana kila kukicha kuhakikisha ya kwamba ule uhusiano ambao Linda Mwananchi na Linda Ground umeweza kusambaratika totally. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anajua kwamba ukishasambaratika hivyo, naye upande wake ako sawa, kwa sababu atajua ya kwamba yeye atapenya hapo katikati, na ndiposa utaona kwamba Oburu Odinga na Gladys Wanga, hasa Gladys Wanga ashafungua macho, ameona kwamba huyu mtu ni game ambayo anataka kuicheza, na sasa hii game wacha pia nasi tuicheze. Na sasa hapo imekuwa ni kana kwamba ni ile hali ya nipe nikupe, toa yako nitoe yangu, sema yako niseme yangu. Na sasa tukiangalia tu kwa undani utaona kwamba hilo swala kwa hakika si swala nzuri na si jambo ambalo ni nzuri, na upande na Edwin Sifuna wao wanaandaa tu rally zao zinakuwa successful, wanakubalika kwa society, wanakubalika anywhere wanataka kwenda. Na as we are talking now, tarehe ni 26 mwezi huu ambao tuko mwezi wa 4, watakuwa pale Kisumu. Je, kuna watu wanajitokeza wakisema ya kwamba asije akadhubutu kanyaga Kisumu. Kuna wengine wanasema kwamba aje amekaribishwa Kisumu. So ni lipi hasa litaweza kufanyika ama ni jambo lipi litaweza kutendeka pale Kisumu? Kwa wale ambao wanasema Sifuna aende Kisumu, kuna wengine wanasema kwamba Sifuna asikanyage Kisumu. Lakini kulingana na Sifuna na ule ujasiri ambao ako nao, I'm sure that Sifuna atafika pale Kisumu. So ikiwa unanitazama kwa mara ya kwanza, naomba tu subscribe, like na pia comment, then I will come for more and more videos so that you can understand what is happening in our country. Thank you.